Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daktari Damas Daniel Ndumbaro, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Utawala, Katiba na Sheria kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hospitali ya Halmashauri ya Manispaa ya Songea ni moja ya hospitali 25 zilizoanza ujenzi katika awamu ya tatu ya mwaka wa fedha 2021/22. Mpaka sasa hospitali hiyo imepokea jumla ya shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kuhudumia wagonjwa wa nje, yani OPD, jengo la maabara, jengo la mionzi, jengo la utawala, jengo la wazazi, jengo la kufulia na jengo la kuhifadhia dawa. Aidha, hospitali ya Manispaa ya Songea imeanza kutoa huduma za wagonjwa wa nje ya OPD na vipimo mnamo mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2026/27 serikali imetenga jumla ya shilingi milioni 750 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya watoto, wodi ya wagonjwa wa ndani, magonjwa ya ndani yani wanaume na wanawake, pamoja na store ya chanjo katika hospitali ya Manispaa ya Songea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Jafari Juma kwa majibu haya mazuri yenye kuleta matumaini kwa Wanasongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa mji wa Songea ni mji mmoja ambao unakuwa kwa kasi, hasa ongezeko la idadi ya watu, nini mpango wa serikali wa kupanua huduma hususani huduma za madaktari bingwa katika hospitali hiyo? Lakini swali langu la pili ni kwamba kwa kuwa mji wa Songea unazidi kupanuka, idadi ya watu inavuka 500,000 kwa hivi sasa, na katika hospitali hiyo kuna ambulance moja tu, nini mpango wa serikali wa kuongeza idadi ya ambulance katika hospitali hiyo?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Ndumbaro, mbunge wa Songea mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya afya kwenye huduma za kibingwa, kwanza tuko katika level za hospitali zote za mikoa, regional referral hospitals, lakini katika hospitali ya wilaya baadhi ambazo tunaona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu Wizara ya Afya ili kuona namna gani tunaanza huduma za kibingwa katika hospitali yetu hiyo. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri yetu hii angalau kwa awamu ya kwanza waliweza kupata ambulance mbili, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa maana amewaombea wananchi hawa na idadi ni kubwa na anakidhi vigezo kwa maana ya kwamba ni halmashauri zile za pembezoni. Tutaangalia namna gani ya ambulance zile ambazo tunazipokea kutoka Wizara ya Afya ili tuweze kumwongezea ambulance na wananchi waweze kupata huduma hii bora kabisa ya kuhudumia mama zetu na ndugu zetu katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.